Okay, kuna mdada hapa ameniuliza swali kwamba Dr. RHAKHESH, mimi nimeolewa lakini tokea niolewe sijawahi kumwaga, nasikia tu kwa watu kuna kumwaga. Kwa hiyo huyu ni mdada ambaye ameolewa lakini anataka kufahamu kwa nini yeye anapofanya mapenzi na mume wake anakuwa anashindwa kumwaga. Yeah. Yeye anasikia tu kwa watu anapofanya mapenzi mtu anakuwa anamwaga au anafika kileleni, lakini yeye kwake hilo jambo ni geni na ana hamu siku moja awe anamwaga ili na yeye ajihisi kwamba kila kitu kiko sawa. Sasa zipo sababu sita za kitaalamu ambazo zinaweza kupelekea mwanamke kushindwa kumwaga. Sababu ya kwanza, inawezekana huyu mtu anayefanya naye mapenzi anakuwa hana hamu naye kufanya naye mapenzi. Ya, hii ni sababu ya kwanza, kwa sababu unaweza kufanya mapenzi na mtu ili kusogeza tu siku mbele, lakini huna mudi naye na mapenzi. Aidha umelazimishwa kimapenzi au umelazimishwa kindoa. Kwa hiyo unakuta kwamba unafanya mapenzi na mtu ambaye huna interested naye kufanya naye kimapenzi. Kwa hiyo sababu ya kwanza ndio hiyo. Lakini sababu ya pili, inawezekana wakati unafanya mapenzi unakuwa unapata maumivu kwenye sehemu zako za siri. Kwa hiyo kama unapata maumivu ni ngumu sana kupata hisia za kimapenzi ambazo zinaweza kupelekea kumwaga. Ya, lakini pia sababu ya tatu inawezekana wakati unafanya mapenzi akili yako haipo pale unapofanya mapenzi. Ya, yani unafanya mapenzi lakini hufikirii kwamba unafanya mapenzi. Kwa hiyo ni ngumu mtu kama huyu kumwaga au kufika kileleni. Ya. Mapenzi ni hisia ambazo zinatokana kwenye brain. Ya, kwa hiyo unakuta tu unafanya lakini wewe hisia zako haziko pale. Ya. Lakini sababu ya nne ambayo inaweza kupelekea kufanya mapenzi na mume wako lakini unashindwa kumwaga ni kutokana na matatizo. Ya, watu wengi ambao wana matatizo ya sukari pamoja na pressure ni ngumu sana kufika kileleni au kumwaga. Ya, lakini pia sababu ya mwisho ambayo inaweza kupelekea mtu kushindwa kufanya mapenzi alafu akashindwa kumwaga yale maji ambayo tunasema ni kufika kileleni ni kutokana na utumiaji wa baadhi ya dawa. Kwa mfano dawa za matatizo ya akili zinaweza kusababisha mwanamke kushindwa kumwaga wakati wa kufanya mapenzi. Na hisi swali lake limejibika vizuri. Asante. Yeah.